Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ni Jumapili tulivu, mtazamaji wa Gangana Info Channel, karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa kubwa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na TRA hatuhusiki na kupotea kwa Ulomi. Baada ya taarifa ya kupotea kwa mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi ambaye akurudi nyumbani kwake toka alipoingia kazini Disemba 11 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, Mamlaka Mapato Tanzania TRA imesema haihusiki na suala la kupotea kwa mfanyabiashara huyo. Taarifa ya TRA inakuja baada ya meya zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuandika kuwa Ulomi amesema aliondoka Sinza kwenda Mbagala bandari kavu kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi. Taarifa ya TRA imeeleza yafuatayo: ni wakala wa forodha pekee ambaye anawajibika kusimamia taratibu zote za kiforoza za uondoshwaji wa mizigo bandarini kwa niaba ya mwagizaji mzigo na sio mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi alichagua kampuni ya wakala forodha ya Twende Freight Forwards Limited kupitia barua yake kwa TRA Desemba 5 mwaka 2024 kuwajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. Kwa misingi hiyo, TRA imekuwa ikifanya kazi na wakala wake ambaye bado haijakamilisha taratibu za kiforoza kuondosha mizigo husika. TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote. Suala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo ni jambo la kipolisi ambalo TRA haihusiki nalo, imeeleza taarifa ambayo imechapishwa kupitia mitandao ya kijamii. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuandikwa kupitia maeneo mbalimbali kuhusiana na mfanyabiashara Ulomi, ambapo taarifa ambazo zipo ni kwamba amepotea toka Disemba 11 mwaka 2024, toka alipoondoka kazini hajafanikiwa kurejea nyumbani. Sasa kuna hii taarifa ambayo ndiyo ilitanabaisha kuhusiana na Ulomi kupotea. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema Disemba 12 mwaka 2024 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Temeke ilipokea taarifa ya kutafutwa na familia yake mtu ambaye anafahamika kwa jina la Daisle Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye akurudi nyumbani kwake toka alipoingia kazini kwake Disemba 11 mwaka 2024. Taarifa iliyotolewa leo Disemba 14 mwaka 2024 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro imesema inadaiwa siku hiyo alionekana akitoka ofisini kwake Sinza Kijiweni majira ya saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala bandari kavu. Alikodai anaenda kukagua kontena la bidhaa zake baada ya kuitwa na watu aliodai ndio waliokuwa wanashughulika na kutoa kontena hilo bandarini, na alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC alikuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji wa taarifa hiyo unafanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ndugu ili kujua na kubaini mtu huyo yupo wapi. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yoyote mwenye taarifa kuhusiana na mtu huyo azitoe kwenye mamlaka yoyote ya serikali iliyo karibu yake. Bana, hii ndio jinsi ambavyo taarifa ziliweza kutoka kupitia mitandao ya kijamii na siku ya jana napo tukaona kuhusiana na taarifa zikihusisha TRA zikiendelea kuchapishwa kupitia mitandao ya kijamii mpaka pale TRA walipokuja kukanusha kuhusiana na wao kuhusika na kumuita mfanyabiashara huyo hapo maeneo ya Mbagala bandari kavu. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili ufahamu machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kuandikwa kwa ukubwa zaidi.